Kwa kupitia chumvi na maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona tumechoka wakati hii ni kipindi cha uponyaji, ni kipindi cha ushuhuda ambacho kinakutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuzungumzia habari ya maji na chumvi, wako wengi ni wapingamizi na wanahoji, inakuwaje maji, inakuwaje chumvi, inakuwaje inatenda haya yote, inakuwaje inafanya uponyaji? Maji yanatenda. Kuna yale maneno ya uponyaji ambayo yako ndani ya maji, yako ndani ya chumvi. Kwa kupitia mtumishi mpakwa mafuta wa Mungu, yanatenda na yanaponya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mama, tuambie kuhusu uponyaji kwa njia ya maji na kwa chumvi.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa sababu kwanza ya Krismasi sikuweza kuhudhuria kanisani, maana nilikuwa siko vizuri.
Amen.
Kwa sababu hata mwaka mpya nilipania sana kuja kanisani lakini nilishindwa. Nikasema Jumapili Mungu naomba nitie nguvu.
Amen.
Nilipata uzito sana kuamka asubuhi kuja kanisani, nilikuwa siwezi, lakini nikajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu, nikasema sitaweza lakini Mungu utaniwezesha kunifikisha mahali pale.
Amen, amen, amen.
Nilijitahidi kweli, nikaja kanisani, nikakaa hapo. Yaani wanavosifu hapo mbele, nilikuwa sitamani hata, nilikuwa natamani tu nitoke niondoke. Nikajitahidi tu hivyo hivyo, nikakaa mpaka baba alivyoingia madhabahuni, akaendelea kuhudumu. Yaani baba alivyoingia nikawa naona macho yanawaka kama vile anawaka moto. Akaendelea kuhudumu, baadaye akaniambia mwanangu inuka. Sikuweza hata kusimama, kaja kushangaa tu baadaye kajikuta nimeloana kidogo maji, nikakaa hapo. Nikaendelea tu kukaa hivyo hivyo, nikaendelea kumwomba Mungu, naomba nisaidie. Kwa sababu hii naona ni vita ambayo nilikuwa napanga safari ya kwenda shamba. Ikawa kwangu ni vita ni vikubwa. Nikang'ang'ana na hii madhabahu kumuita tu Mungu, nisaidie, maana wewe ndio unayeweza. Hakuna Mungu mwingine atakayeitwa, ni wewe peke yako. Mungu naomba nisaidie, nitie nguvu, maana mimi siwezi mwenyewe.
Amen, amen. Kweli.
Naumwa mimi pamoja na familia yangu Dar es Salaam yote, wakawa wanapiga simu, naomba utuombee, naomba tutumie message kwa baba. Nikishika simu siwezi kuandika, nashindwa. Nikasema Mungu, wewe unaweza, Mungu moto ulao. Tembea kwenye ile familia, tembea kwenye familia yangu. Sijakaa sawa, mwanangu ananipigia simu ananiambia mama, nimenyang'anywa leseni yangu na askari. Hamna. Nikaambia huyo askari, wewe mwite Mungu wa moto ulao atafanya. Si una message, una namba ya baba, mtumie message. Anasema sina hata salio mama, nafanyaje? Nikamwambia endelea kumwita Mungu atafanya.
Amen.
Mtoto nakaa naumwa, mimi naumwa, nyumbani wanaumwa, lakini kazidi kung'ang'ana na Mungu wa moto ulao mahali hapa. Namshukuru Mungu kweli, nilivyofika Jumapili, nilivyopata maji na chumvi nikatumia, fika mpaka Jumanne nikawa kweli ni mzima wa afya.
Amen. Amen, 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 amen.
Nikawatumia pia na message nyumbani, nikaambia endeleeni kumuita Mungu wa moto ulao mahali hapo atawatendea. Naye wao na wao wanaendelea vizuri na ni wazima wa afya.
Amen, amen. Kwa hiyo unatuthibitishia sasa hivi wewe ni mzima wa afya baada tu ya kutumia maji na chumvi.
Namshukuru Mungu kwa kweli ni mzima. Na chumvi.
Mwambie mtu mmoja ambaye anakuwa na ukakasi kuhusu maji na chumvi.
Maji na chumvi, unapoambiwa chukua maji au chumvi au mafuta, kuwa tu na imani, kwa sababu Mungu ambaye anaye mtumishi, ambaye mtumishi yeye ni mwanadamu kama wewe, lakini aliyoko ndani yake ni mkuu, ni zaidi, kwa sababu anayemtumia ndo anayemtia nguvu.
Amen.
Kwa sababu kwako una maji, una mafuta, huwezi akawa na nguvu kama yale maji ambayo aliotumiwa upako kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Amen. Kweli.
Ukiwa na imani tu, yani kila kitu kinakwisha.
Asante. Amen, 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 amen. Asante sana, karibu kwenye ibada zinazofuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.